Toka mama, hizi ni kuni, ni landana ambayo imekauka. Unajua Nairobi hamnanga landana. Alafu hizi ni dudu. Hizi ni dudu lakini si manyoya, zinaitwa katapila. Umeona? Eh? Katapila. Usiogope mama, utakuwa mkubwa tu miaka 60. Hii haiumangi. Hii inatembeanga tu kwa miti inakula ngozi ya miti. Tembee tu. Usiogope. Usiogope mami. Unaona kama hii sasa. Hii inaitwa Oliver. Kuja. Hii inaitwanga Oliver. Usiogope mama. Haya. Hapa kuna kamto kanaitwa Francis. Hako Francis Otoli anakujanga huku na wale watu wake. Anakuja anafanya mambo yake. Twende.
CJ, nilisikia juzi umeenda Nairobi, sasa kumbe umerudi.
Nimerudi. Na unajua lazima mtu kwanza nikusalimie.
Oh, salama.
Mtu akienda Nairobi.
No mwana wa nani, habari yako mai? Uko salama?
Sasa bro, unajua ukienda Nairobi sometime unakuja na mabati, simiti, unafanya nini, unajenga.
Hiyo ni ukweli.
Lakini sasa mimi nilienda kwa plot. Huyo mama ananioshanga nguo. Nimeiba mtoto wake.
Ati?
Nimeiba mtoto wake nilee miaka,
Ngene hii kesi. Ngene hii kesi. Ati umefanya nini kwa plot?
nimeiba huyu mtoto miaka 15 abakhakhulile katakuwa kakubwa, alafu sasa kakue kabibi. So huyu ni bibi yangu.
CJ.
Huyu ni wife.
People make mistakes. People make mistakes. Umeenda umeiba mtoto wa wenyewe, umemleta huku. Hey, my way.
Huyu ni demu yangu, upcoming my wife.
Hey.
Alafu namkuza, yani he mubaya.
CJ.
Kama kuweka akiba. Sasa atakuwa mkubwa nini miaka.
CJ. Wacha nifanye ni kama sijatumia masikio yangu kusikia ile kitu yenye umesema, kwa sababu ile kitu yenye umesema ni abomination. Abomination. Hey!
Huyu ni babe.
Umechukua mtoto wa wenyewe umeiba kwa plot. Umeleta huku mtoto akuwe mkubwa ndiye akuwe bibi yako.
Si ndio?
Hey!
Hiyo ni heshima.
Mai we, wele papa.
Kukuza, unajua wanasemanga mtu anakuja na sahani yake. Sasa nimechukua yeye pamoja na hiyo sahani. Sasa akikuwa mkubwa kimiaka 15, 15 years old.
Sawa hata kiakaba 20. Sababu chifu anajua umekuja na huyu mtoto. Mkasa anajua umekuja na huyu mtoto.
Kuna.
Wazazi wake wanajua umekuja na huyu mtoto. Na wewe umekuja na mtoto wenyewe kumlea, kumlea, kumlea ndiye akuwe bibi yako.
Sasa kama nangehe wako alioleka na unga. Si alioleka na unga.
Nitakuweka kofi sasa hii meno yako ichanganyika na mate.
Alioleka na unga. Huyu sasa nimemchukua akiwa mdogo. Nangehe wako si alienda. Sasa kajene kama ni LP.
Leo CJ sikuwa nataka nikasirike, lakini unanisukuma nikuwe mkali sana, nikuwe kiwango ya kwamba niko naenda kwa mzee wa kijiji nimwambie wewe CJ ulitoka kwa hii kijiji, hata hapo ulikuwa na kesi tukakutimua, ukaenda Nairobi na tena umeiba mtoto Nairobi. That means uko na kesi mbili Nairobi na huku.
Si ndio? Huyu ni mke wangu, upcoming wife.
Oharumo hata watu wasikie mimi nilikuwa hapo nikisikia vitu yenye unasema abomination.
Ebu baby tuende, acha na no, yani mtu akikuja na
Wacha nifike kwa chief niende nimshtaki. Wewe ni yani CJ, hii ujinga gani unafanya? Unafanya ujinga gani mtoto wenyewe msichana? Umeiba umekuja kwenda tunapeleka kama bibi. Wacha nifike kwa mzee wa kijiji. Niende nimwambie nimepata CJ na mtoto wenyewe mdogo sana, msichana mdogo, mdogo wa 3 years.
Baby, hebu tuende. Kwanza wanatukasirishia heshima, hata nimetupa kutu.